Sisi kama taasisi ya kukuza vipaji tunapokea kwa moyo mmoja baraka za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na vile vile tunashukuru kwa mapendekezo yake kurejesha michezo. Sisi kama taasisi ya kukuza vipaji tunaona michezo ni muhimu sana, hasa kwa vijana na kwa jamii kwa ujumla. Maana michezo kama Rais alivyosema ina manufaa mengi. Kwanza ni afya, inajenga kinga, inakuza vijana na kwa maadili mazuri, lakini vile vile michezo ni burudani. Wakati watu wanaangalia michezo inawasaidia kufurahi, lakini vile vile inasaidia pia kupunguza msongamano wa mawazo, yani ku reduce stress. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tumeruhusiwa, na anavyosema anapendekeza watu, kuna michezo mingi ya kufanya. Sisi tunahusika hasana na mpira wa miguu, lakini kuna michezo mingi. Lakini kama alivyosema pia ni muhimu pia kuchukua tahadhari. Hili janga la corona limegusa sio Tanzania tu bali dunia nzima. Kwa hiyo ni muhimu wakati tunaporudi tuchukue tahadhari, tufuate maelekezo ya waziri wa afya na vile vile waziri wa michezo. Sisi kama taasisi tunapokea wito wa kurudi kwa michezo, lakini vile vile tunaanza kujiandaa tutakapofungua ili tuwe tumechukua tahadhari. Na tahadhari kama hizo, kutafuta vifaa vya kuweza kupima afya, kupima joto, ambaye ni ishara kuangalia kama mtu afya yake ni nzuri. Lakini vile vile tuna mambo ya kuosha mikono, kuangalia jinsi gani ya spacing. Na tunafurahi maana wazazi wengi sana walikuwa wanatupigia simu wanauliza, je, mnarudi lini? Tunarudi lini? Tuko nyumbani, watoto wana hamu, wana nguvu, wana energy. Sasa tumeona hii ni baraka tumepata kutoka kwa mheshimiwa. Kwa hiyo tutachukua wito, tunaanza kuambia wadau wetu kwamba wajiandae. Sisi tunaanza kufanya maandalizi ili tuweze kurejea kiwanjani. Kurejea kwenye michezo, hasa kwenye kipindi hichi, naona watu wengi watakuwa wamejifunza vitu vingi. Jinsi unavyokaa nyumbani, unavyokaa ndani, pia kinga ya mwili inapungua. Lakini kurejea kwenye michezo ni nafasi na fursa pia tuweze kuangalia mbele. Sisi kama taasisi lengo letu ni kukuza vipaji kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tunavyorudi sasa hivi tunaangalia mbele pia, tunajiandaa na Chipukizi Cup kipindi cha Disemba. Na haya mashindano yameandaliwa hasa hasa kwa ajili ya vijana na watoto ili kujijenga, ili kesho kutwa wawe ndio vinara kwenye timu zetu za taifa na wawe wana mabalozi wa Tanzania kupitia michezo. Kwa sasa hivi tumepata huu muda wa kupumzika, lakini vile vile kujitafakari na kuangalia ni wapi tunaweza kuboresha kwenye kukuza na kuendeleza vipaji kupitia mafunzo bora. Kwa wazazi tunajua kuna wengi sasa hivi bado wanakuwa wana wasiwasi, watakuwa labda wana tunasema doubts. Je, arudi au asirudi? Kitu tunachotaka kuwaambia kwamba michezo ni moja wapo ambayo inaweza kuwasaidia watoto warudi kwenye hali ya kawaida. Watakwenda kwenye michezo, watakutana na vijana wenzao, watacheza, watafurahia, lakini wanavyofanya michezo pia inasaidia kujenga na kuboresha kinga ya mwili. Kule majumbani tunaomba wazazi waendelee kuangalia, kuwapa lishe bora, matunda, virutubisho ili waweze kujengeka, sio tu kiafya, lakini vile vile kwenye kimichezo na kisaikolojia.